Elimu yetu inasababisha watu wasitumie akili zao, watumie akili za watu wengine. Katika maisha yetu ambayo tunaishi, moja ya jambo ambalo ni muhimu na la msingi sana ni kuweza kutumia akili yako. Kumbuka kuwa akili yako sio pambo, bali akili yako ipo kwako kwa ajili maalum ama kwa sababu maalum. Kwa hiyo ili uweze kuifaidi akili yako ama ili uweze kupata matokeo au matunda ya akili yako, inakulazimu wewe uweze kuitumia akili yako. Kwa hiyo pale ambapo unaitumia akili yako ndiyo unapata matokeo katika maisha yako. Kumbuka kuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo zipo mbele yako, na hizo changamoto ilibidi uwe umezishinda mapema sana kama ungeamua kuitumia akili yako. Lakini leo hii unakuta elimu yetu inatuzuia kutumia akili zetu, inataka tutumie akili za watu wengine. Ndio maana ukija ukisoma vikuwa asilimia kubwa huwa tunasoma historia za watu waliokuwa wametangulia. Sio lengo na nia sio kwamba tuje tuwe kama wale watu. Hapana, ili zile historia zipo kwa ajili ya kutujenga na kutengeneza ili sisi tufanye zaidi ya wao. Kwa hiyo ili ufanye zaidi ya wao, kuna vitu ambavyo inabidi ujifunze kutoka kwao, lakini pia kuna vitu ambavyo inabidi uviache, kwa sababu kila mtu ana uwezo wa kufanya, lakini si kila sehemu ama si kila mahali, kwa sababu hivyo vitu ambavyo tunavisoma ni vimetoka kutoka kwa watu. Hao watu walieleza vile ambavyo wao wameelewa na vile ambavyo akili zao zimefikia. Lakini kumbuka kuwa wewe akili yako inaendelea mbele zaidi, kwa sababu ni akili yako. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya zaidi ya yule aliyekutangulia kama utaamua kuishughulisha akili yako. Kwa hiyo katika maisha yako inakubidi na inakupasa uanze kutumia akili yako ili uweze kufikia katika ndoto zako ama kufikia katika malengo yako. Niseme hivi kuwa asante sana kwa kutazama video hii na Mwenyezi Mungu akubariki.